Mwenyekiti wa kamati andalizi, wazazi wa pande zote mbili, wageni waliko, mabibi na bwana, namtuma sasa bi harusi aweze kuonyesha ni nani ambaye ndiyo mwenza wake mtarajiwa. Je, atakuwa ndiye au tutazamie mwingine? Naamini kwamba atakuwa ndiye. Basi mama, kazi ni kwako, ila tafadhali usiende barabarani kule, maana sasa hivi muda sio mzuri, wala usiende waziri wala kuchocha walimu. Unyoke ndani ya ukumbi huu huu, alafu utatuambia mwenza wako nani. Kama ukikosea basi ulie mwenyewe, sio na sisi. Asante sana sweet. Tafadhali naomba uende naye alafu utamleta hapa. Najua si Wasukuma tumenyimwa rangi, lakini uhandsome mahali pake. Makofi mengi sana kwa mtarajiwa bwana harusi, maana yuko vizuri. Bode inaonekana kitambi safi kabisa, yani safi kabisa. Sio cha kufutia simu, maana mwingine ndio kufutia simu tu kitambi, lakini kitambi kwa amazing. Jamani, wale wazazi, makofi mengi sana kwa watoto wenu jamani. Asante sana. Tuketi wazazi, mtarajiwa bi harusi, tuambie ni nani jina lake, na itakuwa napendekeza, itakuwa napendeza namna hiyo. Safi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Situitike amene jamani. Mlivyopendeza. Amen. Yata amina. Rudia tena bi harusi waseme kwenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa
Amina. Mbele yenu mkono wangu wa kushoto ni mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa Emmanuel Daniel Madaha.
makofi mengi sana, makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Tara, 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 tara. 1, 2, sha, sha. One. Safi kabisa namna hiyo. Amejibu kwa wakati. Sasa. Asante sana studio. Asante sana. Ngoja kabla hujampa onyeshe kwamba jamani nimenunua kitu hiki amazing. Makofi mengi sana, onyeshe na wazazi kule. Safi kabisa namna hiyo. Anaonyesha vizuri kabisa. Sema mimi nafungua mwenyewe, maana mwingine sana anakuja kufungua hapa afu anadondosha pwa. Alafu zawadi inadondoka. Mama kabidhi mwenyewe vizuri kabisa. Mungu amekupa kwa wakati. Safi kabisa shika. Nenda naye namna hiyo. Kabisa zawadi hiyo. Baba nichukue, nataka kusoma kwa shule yako. Aha. 1 2 3. Bi harusi umempa dale, andike makosa yako yote utakapokuwa unafanya leo umechelewa kupika, anaandika pale. Leo umenuna, anaandika pale. Leo umefanya hivi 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 hivi, anaandika pale. Mwambie hiyo dale baba ni ya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwako mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa Madaha.
Ana madaha kweli, ngoja kweli ana madaha hivyo kali. Sio majivuno, yaani ile madaha. Handsome, unajua handsome lazima
Kwanza nikianza na hiyo frame hapa.
Mwambie basi. Baba shika madaha, shika vyote, usimpe kwanza jamaa yako best, wewe shika vyote unapopewa usia hapo. Maana
Hii frame ina prayer points, ina maombi Bado ninayaomba na nitaendelea kuyaomba. Nimeorodhesha hapa, utayasoma utayaona.
Ah bwana, msomee kama ni machache. Msomee mawili, msomee mawili prayer point. Ngoja, prayer point. Hilo ninalikumbuka. Soma hata mawili basi. Prayer point ya kwanza inasemaje?
Naomba niseme prayer point moja.
Moja.
Moja ambayo ni nilikuwa naomba sana Mungu aimarishe uhusiano wa mume wangu mtarajiwa.
Sema.
Yaani uhusiano kati ya mume wangu mtarajiwa na Mungu mwenyewe. Amina.
Makofi mengi sana kwake. Mwingine anaombaje?
Mungu naomba unipe mwanaume atakayeninunulia wigi, anipendezesha, mwanaume ananinunulia lipstiki na nini.
Unaona jamani, maombi hayo ya jamani, hongera sana bi harusi, umeomba kitu cha msingi sana.
Nikiwa na maana kwamba kama mume wangu utakuwa na mume wangu mtarajiwa utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hamna jambo gumu ambalo litakushinda. Pia nimekupa hiyo diary. Mimi nimesoma mambo ya maendeleo kwamba na Waswahili wanasema kwamba mali bila daftari huisha bila kujua. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha maendeleo utaweza kufanya bila kuandika chini. Ukiwa na malengo na plani yoyote lazima uandike chini. Kwa hiyo hiyo diary ni ya mwaka 2009. Kwa kuanzia Januari mipango yako yote, kazi zako zote, ukifungua vizuri utaona wamekuandikia, wameipanga kitu gani utafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa naamini ukiweka humo plani zote na strategies ambazo utazifanya mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo unapanga pia unaweka na mipango mkakati. Mungu akubariki.
Haya sasa, haya sasa, ona sasa, ona. Makofi mengi sana kwa bwana harusi, bibi harusi mtarajiwa.